Yetu inaendeshwa kwa kufuata mfumo wa kisheria, yani utawala wa sheria, yani rule of law. Lakini pia haya ni maamuzi ambayo yamefanyika kisheria. Ukiangalia ibara ya 59 B kuanzia kifungu cha kwanza mpaka cha 4 C, unaweza ukaziona mamlaka alizonazo mkurugenzi wa mashtaka nchini ambaye kimsingi anateuliwa, lakini pia majukumu yake yameainishwa pale. Pamoja na mambo mengine, anayo mamlaka ya kisheria ya kuanzisha mashtaka, kuyaendesha, lakini pia anayo mamlaka ya kutoingiliwa, mamlaka ya kikatiba katika maamuzi kwa faida ya nchi. Kwa hiyo kifungu kilichotumika kile cha 91 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu cha kisheria katika uendeshaji wa mashtaka haya ya kijinai. Kwa hiyo anayo mamlaka pia ya kisheria kufanya hiki alichokifanya ambacho kwa Kilatini ni nolle prosequi, yani kutotaka kuendelea na mashtaka kabla hajafikia kwenye hatua ya hukumu. Kwa hiyo sisi tunapokea maamuzi haya, na kimsingi mambo mengine kuhusiana na nafasi ya afisa pamoja na askari hawa, kwa sababu maamuzi yameshatoka, yatakuwa chini ya Inspekta Jenerali wa Polisi ambaye ndiye hawa walikuwa wanatuhumiwa wako chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo mimi nimeyapokea maamuzi haya, ni maamuzi ya kisheria, na sisi kazi yetu ni wasimamizi wa sheria, yani law enforcement officials, ni kusimamia sheria. Kuzisimamia sheria ni pamoja na kuyakubali maamuzi ambayo yametoka. Ukisoma ile sheria ya kuyaondoa mashtaka ambayo imempa mamlaka DPP, yani kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, unakuta kule mwisho kabisa wamesema kuyaondoa mashtaka hakumaanishi, wanasema it's not a bar to further prosecution. Kwa hiyo mambo mengine kusema kweli, kwa mamlaka aliyopewa Mheshimiwa DPP, yeye ndio anafahamu, lakini kwa kifupi sana, sisi kazi yetu ni kutekeleza na kusimamia sheria. Wameachiwa, wamefutiwa mashtaka, na kama wamefutiwa mashtaka, sisi walikuwa kwetu. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kumjulisha rasmi Afande Inspekta Jenerali wa Polisi hatua ambayo imefikiwa ya kisheria na chombo muhimu ambayo ni muhimili muhimu sana katika uendeshaji wa nchi hii ambayo ni mahakama. Mahakama ipo kisheria, DPP mamlaka yake yapo kikatiba, kama ibara ya 59 ilivyoeleza ilivyo. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kutekeleza maamuzi ambayo yamefikiwa na mahakama, lakini pia na Mheshimiwa DPP.